Nini Kristo hapa ni Kristo Yesu ni sawa. Amina. Pia naitwa Moses. Kama Moses.
Moses. Moses.
That's your name. Amen. Kaina ni unaona kwa kaina ni kiburu kasi la. Bwana asifiwe sana. Moses kwa kaina kimana msikujua nilikuwa nafikiria ni baba yako alinipa. Mungu ndiye alinipatia jina. Amen. Makonyo ikaina mache. Mamache ikaina na amu makaina kitu. Kaina
Power.
ambaye baba alipeana, akupeana chini. Sema kuna something. Mimi ndiko karan enje kororon, lakini ya enje. Kaina na ko kararan enje. Bwana aliniambia unakupako. Na akaniambia mama fulani atakuwa kwanza kufanya nini? Kupokea. Jana ananiambia dadi karibu ni 10. Niambia udada atakuwa Mungu kwa nini? Na akanionyesha mama ameshika baada ya kuona. Kwa nini mafunza hiyo? Kwa sababu ataniona kitu, hiyo statement inafuata. Ukiona kitu namna hii, kuna kitu nakuja pole pole tena shida yake ni pole pole. So utakuwa na akili yako utakuwa na hiyo mchoro, lakini huwezi kueleza hiyo mchoro. Kwa biolojia ama kwa mambo mengine kuna what we call narration. Mimi nafikia bila cheka. Hata kupe katikati. There's what we call narration, yani kuelezwa. Kuna structure, kuna something utaweza kuchorewa hiki. Huwezi kujua ni nini. Lazima aeleze ni nini. That's what we call narration. Mungu pia akikuonyesha kitu, kuna maelezo inafuata hapo ndani. Kuna maelezo inafuata. Na hiyo maelezo sasa ndio maelezo kuhusu chenye umeonyeshwa mahali. Bwana akaniambia anakataa sauti yangu kwa hii ministry. Anakataa sauti yangu kwa hii ministry. Yeyote ambaye anapinga sauti ambayo inatoka kwa hii ministry. Amen. Na nimeshangaa sana. Do you know sauti kutoka hii ministry? Hata hii uimbaji ni sauti ya Bwana. Hata hii uimbaji mnaimba, hiyo ni sauti ya Bwana tayari. Amen. Ya mekege weki jogo. Hiyo lazima ushike kabisa. Ile wimbo ya kwanza ya kukaribisha Yesu, nilikuwa nasema karibu Yesu mpaka kifua inachasa, mimi na nyamaza. Yeye ni mkuu sana. Yesu akikuja anakuja na baba yake na yeye mwenyewe na mwana. Amen. The triune anakuja naingia hapa, unalipuka. So nikanyamaza, kwa nakaza mdomo tu namna hii. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. So Bwana akaniambia, akanieleza akasema, huyu dada anakataa sauti yangu kwa hii ministry. So Bwana aliposema mafuta ya kwanza itakuwa huyu mama, wekelea mkono na atapona. Nikashangaa mbona hakupona? Kumbe Bwana aliachilia neno yake akakataa kupokea. Ni sawa na ukombozi. Salvation has been given, but not everybody will go to heaven. Amen. A message cannot have any sense until it. Ujumbe hana maana mpaka ipokelewe. Mpaka ipokelewe. Chamege lakwani. Kisalimia namna naona kuona mtu tu namna hii. Utakuwa umepokea. Hiyo ni sawa. Chamege boyo. Eh? Amen. Sema utokwe. Na hii salamu ya siku hizi wachana naye. Mwambie mtu chamge kule missing. Missing ni mnyama gani? Missing ni gani? Missing ni. Watu wasoto wana kidogo. Ile uchamege ile chamege missing. Uchamege ile uchamege missing. Ile chamege kule missing. Ile yake missing ni. So unaona hata yeye anajibu tena anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi chenye tumesikia leo tangu uimbaji na ile maombi uombezi hiyo ingine na ujumbe wa Bwana ambaye ametupatia mahali. Kama umeamini, shika na uende naye, itakuwa yako. Bwana asifiwe sana. Amesema nimebariki chombo changu na hata ni sahihi. Amen. Niambia nenda ukaachie hiyo because Mungu alikuwa anataka sahihi apokee. Utaona nyumba ya huyu dada vile. Utaona vile itakuwa. Utaona vile itakuwa sababu Mungu apigi story. Amen. Naye napenda Mungu kwa jambo moja. Mungu sio tribalist. Mungu sio Mungu ya kuchagua upakuzi. Napenda ingine anawacha ingine. Na ukichunguza kuna hiyo dada, kuna ile bidii anaweka zaidi ya wengine. Na hiyo si fitina. Kama ni fitina ni sauti. Kuna fitina, kuna bidii anaweka kwa kazi yake. Juzi Bwana alisema watu hawaniombei tena. Si niambia jana nilikuwa na homa. Bwana akaambia mtumishi amekuacha akuombee. Kama ni kuomba ni stories tu. Amen. Umesikia chenye amesema sasa, amesema huyo dada aliweka bidii na kucheza naye. Aliposikia akashika na kasonga naye. Mungu akaambia nibariki sasa hivi. Si mchezo Bwana akikubali akubariki mbele. Nakumbuka chenye alisema kwa Ayubu. Alimwambia Shetani, umeona mtumishi wangu mwaminifu. Kama Mungu ataweza kutoa shuhuda kuhusu, unataka nani tena? Hata mama yako akikataa, wachana naye. Ushuhuda ya Mungu wako. Umeona mtumishi wangu ambaye ni mwaminifu. Hakuna kitu nzuri kama Bwana atoe ushuhuda. Hakuna mtu atakutisha. Hata wengine akisema chom chom kuzikoroko, wachana naye. Si amesema wewe ni mwaminifu. Full stop, shika hiyo na usonge naye. Wachana na wanadamu. Wanachama wanasema leo you are smart, kesho wewe ni smart. Eh? Na jana alikuwa amesema you are so smart. Wachana na mwanadamu kabisa. Ngojea ushuhuda wa Bwana. Na ushuhuda wa Bwana wewe mwenyewe utatengeneza. Wewe mwenyewe utatengeneza. Amesema Mungu aliposema, najua alisema last week watu waniombee. Si amesema huyu dada aliweka bidii. Aliweka bidii na akaomba. Bwana aliomba, aliona ile kiasi, aliweka bidii. Okay, kuna namba 1, kuna namba 2 pia. Labda uliomba pia lakini wewe iko namba 2. Si alikuwa na lazima ataje namba 1. Ama alikuwa anataka apindue. Itertera kabisa. Ile kupindua maneno. Alikuwa anataka apindue. Alitaja ya kwanza. Hata kama uliomba naye, mimi najua je kwa jana nyuma na pia. Nilikuwa naomba naye. Mungu anajua jinsi ya kuclassify watu. Hata kwa darasa kuna namba 1, kuna namba 2, namba 3 na kuendelea mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Huyo amekuwa number 1 because kulikuwa na number 2. Kama angekuwa peke yake, si angekuwa number 1 na anakuwa number 2 na anakuwa last. Bwana asifiwe sana. Amen. Napenda hii Mungu, mimi napenda Mungu wangu. Bwana fikiria, zamani nilikuwa hapa 20 years, miaka 20 na 2 3 4 hapa. Naona nimerudi tena hapa. Na kuna mambo italipuka hapa. Nini yana? Taningojea kwanza. Mtangoja nilipe fees. Ngoja nilipe fees sababu.
Anaweza Yesu, anaweza.
Hallelujah.
Anaweza Yesu, anaweza.
Hallelujah.
Anaweza Yesu, anaweza.
Hallelujah.
Yeye aliye juu anaweza. Kimbilio Baba, kimbilio.
Yesu.
Kimbilio Yesu, kimbilio.
Hallelujah.
Kimbilio Yesu, kimbilio. Yeye aliye juu, kimbilio. Anajali Yesu, anajali.
Hallelujah.
Anajali Yesu, anajali.
Hallelujah.
Anajali Yesu, anajali. Yeye aliye juu anajali. Anaweza Yesu, anaweza.
Hallelujah.
Anaweza Yesu, anaweza.
Hallelujah.
Anaweza Yesu, anaweza.
Hallelujah.
Yeye aliye juu anaweza.
Hallelujah.
Anaweza Yesu, anaweza. Yeye aliye juu anaweza. Kimbilio Yesu, kimbilio.
Hallelujah. Kimbilio.
Yesu, kimbilio.
Hallelujah. Kimbilio Yesu.
Kimbilio Yesu, kimbilio.
Hallelujah. Yeah, yeah.
Yeye aliye juu, kimbilio.
Mpaka
Sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Karibu baba. Labda Mungu alikuwa anataka nisome neno kama Isaia leo.
Na fees isimame kwanza.
Now, kama kuna mtu ametoka mbali na ameweka bidii ni huyu mzee. Amen.
Amen.
So Mungu akisema Isaia nimekukumbuka. Ina maana juu tukuti. Sasa Isaia alikuja kama amechelewa, lakini pale ametoka ni wapi?
Mbali sana.
Ikatonuko na amefika hapa. Nashukuru Bwana sana. Mungu anapenda watu. Tuweke bidii. Hakuna mtu atatia fitina kwa bidii yako. Wanadamu watasema, lakini wewe utakuwa sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina. Nilikuwa nauliza jamaa mwingine, mbona Ogilgea kuna watoto ya mzee mmoja ni walevi wote? Eh? Ni walevi, vijana wake ni walevi. Akaniambia zamani wakati wazungu walikuwa hapa, ulikuwa ukisema na wazungu walikuwa wanataka no, kuna watu walikuwa wanatafuta sijui watoto kusomesha ama kuna nafasi kwa shule mzuri, apeleke mtoto ambaye amefanya vizuri. Anasema hapana. So ukisemekana kwa hii kijiji nani amepita mzuri, anasema mtoto ya hiyo boma. Ah, anasema ni walevi, wachana naye. So anaita watu walevi, anaenda kutoa hiyo sponsor, anapelekea watu wa kanisa ama watu wao, watoto wao wanasoma. So wale walevi sasa akashinda kwenda shule akalewa zaidi. Najua chenye Mungu alifanya, hiyo ulevi ilikuja kwake. Wote wamesoma lakini ni walevi kweli. Kwa hiyo lola hata kama saa hii ni saa 8. Bora cho kerke. Kerke.
Ni sawa.
Yani ke amwane nyigane. Nikauliza mzee mwingine, niambie kwa nini hivyo family iko namna hiyo. Kabla hujaongea fikiria mzuri. Hapana cheza. Kama kwa bahati mbaya kuna watoto wamelewa, waombe Mungu aokoe.
Amen.
Hata baba zetu Mungu aliwaokoa, akatuombea tukaokoka. Si tupeane hiyo si. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nataka tufungue Isaia. Amen. Na usikia. Hakuna mtu ataweza kuwa anakaa ndani ya Kristo ambaye Kristo asikii sauti yake. Unasikia? Kristo akiweka mabawa yake namna hii, ukiwa ndani hapa atasikia chenye unasema, sababu iko ndani. Amen. Na hakuna mwenye ataweza kukaa ndani yake akiwa na uongo, akiwa na vitina, akiwa na madharau. Amen. Akiwa na madharau, akiwa na roho ya kushindana. Mabawa ya Kristo haitakufunika. Atakuwa kufunika wengine namna hii, wewe iko nje hapa. Moyo akija wa wa wa. Si Kristo amefunika yake namna hii. Shetani anapita. Shetani anapita, ataweza kupita na rogore ama apita na gaolige, sema gaolige, gaolige, sele gaolige. Akipita anapata Kristo amefunika yake namna hii. Unasikia pa pa pa. Kela kwa ip. Kwa iba shetani akorika se ko ini paka ike la kwanja kutie neni e maonsa no. Oh.
Akor noto ma, si ni yeye kweli? Sababu ni mkora ako kanisani lakini hajafunikwa na mapawa ya Kristo namna hii. Mwe anabeba anapeleka yeye huko, utasikia sauti yake pale. Ui. Sasa lazima tukae ndani yake. Basi haya, hebu soma 91, Zaburi 91. Zaburi nimeruka. Nimeruka kesi. Nimeruka kesi.
Yes.
Nimeruka. Zaburi 91. He who dwells in the secret place of the Most High shall remain stable and fixed under the shadow of the Almighty. This word Almighty, Mungu mkuu, ni whose power no foe can withstand. When you say Almighty God, ni Mungu ambaye ako na nguvu ambaye hakuna Almighty. When you say God Almighty. Amen. Tunaongea kuhusu Mungu ambaye inabeba nguvu zote. Hata mshale hauruki kiasi gani. Nataka niwasihi kuanzia leo, mwenye ataingia katika hii mvuli, hii umbrella ya Kristo leo. Amen. Hata mchana ile mshale inatupwa mchana. Kuna watu anapita mtoto amefunika mtoto anaenda kwa barabara. Ama amefungua mtoto, mtoto anakula hewa. Akiona mama fulani ige kidogo lenji kutila kwa kule. Mati tila kwa usifunike kama iko kama power ya Kristo ndani. Hapana funika mtoto. Hapana funika. Siko leye mahala kweta ni. Mahala ile maa kabisa. So kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Angulala hallelujah. Ile wale hiyo mahala. Watoto tiga. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kole who you dwell in the secret place of the Most High God shall dwell, shall abide under the shadows of the Almighty. Under the shadows of the Almighty. If God is Almighty, tisho itatoka wapi tena? If he is truly the Almighty. Niongea juzi na dada mwingine anambia nimeokoka. Nimeokoka pastor kabisa. Nimeokoka kabisa Kristo. Nilipouliza maswali, ako na mzigo yote ya nani? Sema ibilisi sasa. Nikamuuliza mama, kama umeokoka vizuri, so Yesu yako ni aina hii. Kama mimi nauliza, Yesu yako ni aina hii. Akapata je, nilikuwa nauliza akanyamaza. Bwana asifiwe sana. Akanyamaza. Hebu soma kwa Kiswahili, soma hiyo kwa Kiswahili. Zaburi ngapi?
Zaburi 91 inasema hivi: aketie
Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. The secret place of God. Pahali pa siri ya Bwana ni uweponi mwake ndani ya moyo wake na kutenda haki. Na kuingia mahali pale lazima uwe unatenda haki. Father Lord, we thank you for the rain. Lakini iende pande hii tu, pande hii, lakini rudi jioni watu hapa. Hata kwanza Mungu wangu achalima. Sasa na hiyo kazi gani? Father Lord, I thank you. Father Lord, I thank you. In Jesus name. Najua kwa nini Mungu analete kiangazi January, February. Ndio mulime. Ndio dudu iharibike, tulifunza kwa Kiingereza namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa wakati sasa umepiga aro, ndio mvua inakuja sasa. Mvua dudu ime sasa dudu bado iko ndani ya machakweta hapa. Iko ndani hapa. So nataka mvua. Mvua sasa hapa. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeyote ambaye anakaa ndani ya uvuli ya Bwana. Amen. Yeyote ambaye anakaa ndani ya uvuli yake. Na kukaa katika uvuli ya Bwana ni kuishi kwa haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakaa ndani ya Mungu, asema ukikaa ndani yake namna hiyo, basi atakufunika sasa ndani ya mabawa yake. That means ukiwa mtu mwenye haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa mtu mwenye haki, ukiwa mtu mwenye haki, ukiwa mtu akutenda haki kwa mawazo yako hata, amen.
Amen.
Bwana anasema atafunika, atafungua mabawa yako na atakufunika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema you dwell in the secret place of God. The secret place of God. To dwell in the secret of God. Sikia kwanza leo. Ni kutenda haki. Kutenda haki. Hakuna uongo, hakuna wivu, hakuna kila kitu. Amen. Bwana asifiwe sana. If you dwell there, then atakuja na mabawa yake na kukufunika. So huwezi kufunikwa kwanza, unasafishwa kwanza. Ama Bwana anakuja kuona usafisho yake. Wewe iko sawa kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Ndio analeta mabawa yake sasa. Anakuja na kufunika. Bwana asifiwe sana. Anakuja na kufunika. Hebu rudia tena.
Siri kuu atakaa katika Mwenyezi.
Atakaa katika uvuli yake Mwenyezi. Kotuche Jesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ko ngemwa kipchabet age tugul, ngemwa kipchabet age tugul kele rwa, atakupata umefunikwa. Bwana asifiwe sana. Hebu endelea.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu.
Utasema Bwana ni kimbilio lako.
Utasema Bwana ni kimbilio lako. Bwana asifiwe sana. Utakimbilia Bwana na haki. Utasema Bwana ni kimbilio yangu kama umetenda haki kwanza na ukapata wiko ndani ya mababa. Amen.
Obisio wiristap karit korok.
Ile on ile automatic pale wewe na
Inde on kityo. Automatic.
Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwani nitasema nini?
Bwana ndiye.
Amwa ale.
Bwana ndiye kimbilio lako. Utasema Bwana ndio kimbilio lako ukikimbia ukipata pale inanyesha. Ukikimbilia upate umefunikwa, utasema mimi nitasema Bwana ni kimbilio langu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utasema Bwana ni kimbilio langu. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Mungu wangu nitakayemtumainia.
Mungu wangu nitakayemtumainia. Mwanzo ya hiyo maneno yote kuongea namna hiyo ni nini? Ni wewe. Amen. Ni wewe.
Yes.
To dwell in the secret places of God ni kufanya haki kwa kila jambo. Unafanya haki unapata umefunikwa. Alafu baadaye utasema, "Hey, hakika Bwana ni kimbilio langu." Najua Bwana ni kimbilio. Kuna siku nilikuwa mgonjwa nikaambia utaenda kwenda operation. Bwana akawa kimbilio langu.
Yes.
Nikamwambia Bwana mimi ni mgonjwa. Now what do you say? Niende hospitali. What do you say baba? Niende hospitali. Na Mungu akaniambia, inakuaje unaombea watu alafu na unapeleka hospitali?
Yeah.
So watu watakosa kukosa tumaini. Bwana asifiwe sana. Akaniambia huwezi kwenda hospitali. Nilifanya nini? Nilikimbilia Bwana.
Yes.
Na kwa nini nilikimbilia? Nilikimbia sababu nilikuwa natenda haki. Sisemi nilikuwa takatifu sana. Amen.
Mm.
Nikakimbilia yeye akanitetea. So saa hii hapo nasema basi nitasema Bwana ni ngome yangu na yeye ni kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Itatosha. Bwana ataweka mzuri, itaweka tosha.
Yeah.
Baba aweka tosha.
Yeah.
In the name of Jesus. Tumalize hii kazi. Bwana asifiwe sana. Unasikia? Yaani Mungu wangu. Saa ile tulikuwa naimba nasema Yesu karibu. Ukisikia ukitaja hiyo jina karibu Yesu. Ukisema Yesu nasikia inakonga kabisa. Amen.
Yes.
Haikongi kwa watu wote. Ama mimi naanza maneno. Haikongi kwa wote. Wangapi walisikia ikikonga? Wangapi ile machozi ya macho yake ni ile ya juzi kutwangwa na mume wake peke yake? Wangapi walipata machozi siku ya leo mahali hapa? Uliposema karibu Yesu karibu, ulikuwa nasikia machozi inatoka. Haikongi kokote, kuna sehemu inakonga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress, my God, yani Mungu wangu. Na mtu akiwa Mungu wako ni sawa na Bwana. Ukisema Bwana yangu, si ni Bwana yako?
Yes.
Akisikia kuna mtu anafunja store, tutamwambia tu baba watoto, kuna mtu anafunga store. Na umemaliza kazi unaanza kulala. Si ni sawa? Si umemwambia kuna mtu, najua kina mama halali sana sababu wanaenda teri wanarudi, wanaenda teri wanarudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina. So halali, so akisikia tu mwe kidogo, anaambia baba watoto, ni kama kuna kitu inakuja. Huwezi kumwambia ni mwizi, atamwambia angalia kwanza. Unaambia ni kama kuna kitu inakuja store. Si ameamuka tu, unarudi kulala. Na akikwambia hebu check kwanza kwa dirisha, naambia mimi naona kama kuna mtu amepita hivi. Hebu fungua mlango na uangalie vizuri. Yako tunafungua mlango naambia ni kama nimeona mtu amefanya wheel hapo kidogo. Ame ngeti na mtu ngoro yuno wheel takwa itakioto. Hiyo ni Bwana kweli. Hiyo ni Bwana kweli. Amesema hapa na ni Mungu wangu.
Yes.
Akisema ni Mungu wangu, kuna kitu Bwana yake ametendea.
Yeah.
Mimi nitaweza kusimama leo na kusema huyu Bwana ni Mungu wangu, kuna kitu amenitendea.
Yes.
Nilikuwa nipitie operation, akaambia hapana, hiyo ni sisi ya kwako. Amen. Na Mungu naye ni ajabu.
Amen.
Labda alikuwa anaona imani yangu sijui namna gani. Amen. Akaachilia, alafu akakomanda akasema hapana. Na hakika ikawa hapana.
Yeah.
Niko haki, niko leo, niko na ujasiri leo kabisa. Niite kuti tole na yeye ni Mungu wangu.
Yes.
Sababu amenitendea.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Anasema on him I lean and rely. Kole ine en inendet atiegei ak aliane
Akategemea.
akategemeane kabisa na ingen najua kikaliko na mambo mengi. Amen. Onge chito nekakitiegei o.
Yes.
Ani chito netinye komong'unet. In him I lean. Atiegei kabisa. Amen. Kwa utotoni mwako mote mpaka sasa hivi. Kuna wakati ulikemea miti ikaanguka ukaenda naye chini. Mimi nauliza, kuna nafasi hapa dada. Kule kuna nafasi hapa kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati ulienda ukakemea miti namna hii, kumbe ilikuwa hivi hivi ikaanguka. Ukaenda naye chini. Kuna kitu kimefanyika kama hiyo. Kuna nafasi vijana ingia. Ingia.
Hapa. Amen. Tajan ko am korok ketar en yu. Ngam ketar kwa komosin ak kwa komosi en kainetab Yesu. Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu naye ni ajabu. Aliona mko na hii covers ya kando. Anasema ngoja nitasimamisha mvua basi. Amina. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati ulikemea mti, ulienda ukakemea namna hii, hukuangalia ichapigiwa juu vizuri, ukaenda naye chini pamoja. Amen. Huyu Daudi akasema, Mose akasema, na huyu Mungu I can lean upon him. Nitaweza kukemea na itaweza kuanguka. Kuna siku ulikemea mtu akamwambia kesho shule inafunguliwa. Ambia botano msiwe na wasiwasi. Pia tena kama ni ambaye mko nyuma kabisa. Ulikuwa nasonga jua, mtasongea mvua sasa. Wasonga hivi kidogo. Ulikuwa natoka pande hii, watorokea sasa pande ile nyingine tena. Itakuwa sawa. Lord, we thank you. Lord, we thank you for this rain. Bwana ametubariki na mvua leo. Lord, we thank you for the rain.
Amen.
We thank you for the rain.
Thank you, Jesus.
We thank you, Lord, for the rain.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tumalize kwanza in Jesus' name. Amina. Bwana asifiwe sana. Songa tu pamoja sababu tunajua kwa hiyo hema hawezi kuonyeshea. Yasongee hivi.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Father Lord, we thank you. Father Lord, we thank you. Hiyo upepo isimame katika jina la Yesu Kristo.
Mama katika jina.
Tukubaliane hiyo pepo isimame. In the name of Jesus. Hiyo pepo isimame inyeshe peke yake. Holy Father, we thank you.
We thank you, Lord.
We thank you, our Savior. We thank you, my Savior.
Thank you, Lord. Oh, yes.
Inyeshe peke yake, hiyo pepo isimame. Hallelujah. Hallelujah. Wewe mlio. Huwa mwalimu kwa
Kuegemea.
Unajua Kiswahili ambapo kilifika pale kama kuegemea.
Kuegemea. To lean.
So kuegemea,
To lean against.
kulinda bodi. Kuna wakati ulikemea miti ikachomoka ukaenda chini naye.
Uliegemea.
Lakini tu Daudi alikataa, alisema Yesu ni Mungu ambaye mimi namkemea, naekemea na hakuna kuanguka.
Kuegemea.
Akasema yeye ni Mungu wangu, hakuna kuegemea. Hakuna kuanguka, hata nikiegemea namna hii nitasimama sawa na itakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Tulikuwa wapi?
That one.
Ndio.
Tuko ya nne, ya tatu.
Yes.
Ya tatu inasema, maana yeye atakuokoa na mtego ya mwindaji.
Ya mtego ya mwindaji. Bwana asifiwe sana.
Ulisema stop.
Hata kuokoa na mtego ya mwindaji. Mama Mary aliniambia, alisema hii Desemba aliwindwa kweli kweli. Najua anatoa mfano ambaye yuko hapa. Mama Mary alisema nini? Aliwindwa kweli kweli. Tumeokoka na uchanganyika tumi. Na Desemba hiyo chawisha tena nataka kutoa yeye nyumbani uende. Konya ya kitaba kwenda kwa kweli. Mega sema ile tukucho kwa wewe. Kumbe na kwa chini ni unajua ilikuwa inatafuta wewe. Amen. Anasema the Lord will save me from the snares of the enemy. Maana ameleta mpaka ndani kabisa, mpaka kwa neighbor. Alafu neighbor anakuambia mama so and so, sio tarehe ngechero, anajaribu kutengeneza urafiki. Kuna mmoja aliniambia sasa ni jirani yangu kabisa. Ni makosa kwenda kukunywa chai. Ile kwa sababu kunywa chai, kunywa na makunywa. So hapana tanganya sisi. Wakati nauliza kitu kama hiyo, kama ni kuacha ni kuachana naye kabisa. Na hizo mitego Mungu amesema na nitakuepusha na mtego ya ibilisi shetani. Mtego ndio hizo. Bwana asifiwe sana. Tumeokoka na umesikia kuhusu kuiba, hakuna kuiba tena. Hakuna kuiba tena. And then ukitoka kwa hii ibada ukienda tu kidogo na unapata kabeti kwa barabara hapo. Unapata inaitwa nini? Hiyo kabeti nani?
Oret yo.
Kibeti tu kwa barabara. Don't be thankful for the rain.
Aone.
Don't for the rain. Shall you trust and find his feet? Amen. Ndani ya mabawa yako utamtumainia yeye. Amen. Ndani ya mabawa yako. Now, ukiwa ndani ya mabawa ya Bwana, utaweza kuwa ndani lakini bado hakuna. Bwana asifiwe. Na najua Brother alisema. Lakini amesema I'll trust in you Lord, ndani ya mabawa yako I'll trust in you. That was a testimony. Now I want to say one thing. Hata kama tumeokoka, saa ingine kuna majaribu inakuja. Mungu anataka ubaki kama umetrust him, umemtumainia. Amen. Mwambie ndani ya mabawa yako nitakutumainia. Now, ukianza kudoubt ndani ya mabawa yako utatolewa nje. Sasa nashangaa, si nimeokoka nasikia baridi sana. Kumbe ulidoubt jana ukatolewa nje. Ukianza kusema sijui kama Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alikuwa ananifunza juzi ananiambia, wakati yote tu unakosa tumaini, unalikosa katika hiyo hali ya vita. Kuomoka siku. Wakati yote unakosa tumaini kwa Kristo, unamkosa yeye katika hiyo vita. Yeye anatoka nje. Ong'ang'anga. Shindo katika jina la Yesu. Kwa nini mara Yesu? Yesu alikuwaje zamani? Alikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Asema when you doubt me, I move away from that way. Ukikosa tumaini kwa Bwana, ukikosa tu kidogo, nataka naye. Now, ninauliza wakati shule inafunguliwa, ukisikia mtoto wako akisema monge na nyozi kebi, sijui nitapata school fees wapi, na wewe ni baba yake na mama ndio huyu. Hiyo ni mtoto aina gani? Hiyo ni mtoto aina gani? Mtoto wako umezaa huwa anamlipia fees. Shule imefunguliwa hakuna pesa. Unasikia mtoto akisema monge na nyozi shida ya fees. Sijui nitafanya nini kwa school fees. Utajibu yeye namna gani? Ile richa ngolibano ngoge na korgon. Neta chango libano ngoge. Nani wanakulipia kila siku? Ati bado hujui bado utaenda huwa unaenda wapi? Ukisikia namna utafurahi. Mungu pia akisikia ukiongea kana kwamba hakuna Mungu, utakosana na wewe. Hata kama umeambiwa kuna kazi ya kiti, mwambie hapana, Mungu wangu yuko. Na siposuliwi, Mungu wangu. Kuna dada moja amenipigia simu, najua mimi napataka simu ya ajabu. Kaambia basi najua uliniombea. Nikaingia maternity, nikasaa dakika moja, nikapata, nikawacha watu wakipiga nduru huko ndani. Kumbe niko na watu wanapiga nduru huko. Akasema, yani aliniambia hivyo kabisa. Dakika moja amenieleza, si nikasikia haraka. Nikamwambia oh hallelujah. Alena nimezaa mtoto na niko nyumbani. And she was so happy. Hey, sijui ni jana niliombea yeye, sijui ni nini. Akasema daddy, nimewacha watu huku wakipiga nduru. Nimetoka nimezaa mtoto na niko nyumbani. Hiyo ni mzuri. Wacha niwaeleze akina mama. Hii mambo ya kuumwa na tumbo siku mbili, hiyo ni mapepo. Kuumwa na mtoto kuumwa siku mbili. And I told you those nyinyi nimeambia mkienda maternity, mnipige simu nikuje nisindikishe. Nitakusindikisha na itakuwa sawa. I'm telling you. Chumchumi tuna yeni wani. Uliona daddy, maneno imeharibika hapa. Nikamwambia sawa tuende sasa. Dakika moja tu. Ndio dada alitupatia hiyo testimony. Nikamwambia sasa hiyo mtoto baada ya 2 months lete kanisani tumwombee. Sema daddy, hata alikuwa anaongea kana kwamba sasa. Yaani sauti yake ilikuwa mzuri sana. Amen. Mungu hataki watu wa kukosa tumaini. That's what I'm saying. Mungu hataki watu wa kukosa tumaini. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sawa. Umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Neno inaingia. Na mvua inaingia. Kwa wale wamelima na wale wameacha. Haya, twende turn by turn. Soma tangu. You shall not be afraid of terrors of the night, nor of the arrow, the evil plot and plan of the wicked, not fly through the Hebu soma tangu.
Atakuogopa hofu, hutaogopa hofu
La mshale irukao mchana. Niwatolee mfano ya mshale ambaye anaruka mchana. It's a slander kwa Kiingereza. A slanderous person ni mtu ambaye anatunga story ambayo hakuna, anatengeneza corridor inakuja nyumba ya mtu. A slander. Shetani huunda ni story. Kutoka kwa anaona story mpaka anachoma nyumba ya mtu. Hiyo ni arrow ambayo inatembea mchana. Nini? Ulibari ndio chito na bibi ya mtu ndio anaenda. Kali ano botano mago kagegesana na hiyo. Mabotano msilibotano alikuja kanisa na mimi. Hiyo ni mishale ambayo anaruka mchana. Usibe chanzo cha hiyo mishale. Shida hiyo mshale ya hiyo mshale haishi nguvu. Inaenda mpaka inarudi tena. Kwa hiyo wale wewe kazi kando chana. Yaani mwenye alituma mimi ni nani? Anakuja kuachia kazi hapo tena. Bwana asifiwe sana. Kuna mshale ya mchana inatembea. Mshale ya mchana ndio anatembea. Hebu rudia tena hiyo.
Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Hofu ya usiku. Amina. Hofu ya usiku sasa ni ile ikifika saa 2 ya usiku, mtoto anaanza kukohoa, ukishika hiyo temperature imeenda juu. Na baba watoto hayuko na ulipigia simu akazima simu. Wana mai go to mai go la leo mala kule simu. Hiyo ni tisho ya usiku. Bwana kwa bari kasla kwa kutesta kuno. Kale matisho ni michezo katika jina la Yesu. Utakumbuka ile maji nimeombea pale iko unaleta napatia mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kuna dada moja alitoa shuhuda siku anasema kulikuwa na panya kwake nyumbani, anakuja hata nakimbia juu ya blanketi. Yaani panya wamekuwa wengi, anakuja kufanya relay juu ya kitanda. Nasikia mara kidogo nasikia mwingine kama anafanya triple jump. Hop, stop. Na anamalizia kwa kichwa hapa. Akasema nikakumbuka kuna maji dadia nimeombea. Chwa chwa. Na karudi akalala. Hautatishwa kama yuko na Kristo. Utakaa kwa mafuta ama kwa maji katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Unajua mume wangu, dada moja alinipigia simu jana. Akaniambia dadi niombee kabisa. Mume wangu ametoka kwa ulevi na sasa amechukua shoka na ni saa 3 ya usiku. Kule kuna namba yue kwa ilulo tena. Jana ameshika shoka anaangusha miti hapo nje saa 3 ya usiku. Na ametoka kwa ulevi. Lakini kuna ndoa zingine sijui kama iko na maana. Mtu ni mlevi na unaona kichwa yake ni mbaya, anakata miti huko nje. Huyo jamaa akimaliza kukata miti, akija kwa nyumba ataongea nini? Akaambia dadi niombee kabisa. Nikaambia mimi siombei watoto wa watu. Anakata miti saa 3. Alikuwa anakata miti kupeleka wapi? Miti ya saa 3. Hiyo ni tisho ya usiku. Tisho ya usiku naambia nakuombea, naombea maji. Kuanzia kwa mlango hapo. Hiyo jamaa akikanyaga hiyo maji atauliza kitanda iko wapi? Kisha usiku. Amen. Ushindi yetu iko katika kupeana usingizi. Akimaliza kukata miti, sindikisha mpaka kwa kitanda direct. Akikanyaga kwa nyumba mwambie Mungu haleluya. Haleluya. Yana kitanda kwa ile nini? Kitanda ile yote. Amen. Sitalala mpaka asubuhi. Yes. Naanza kuangalia Mungu. Nani aliangusha hii miti? Najua sasa hajui mimi analiangusha. Nani aliangusha hii? Tiga kuona kasi yule. Kole lo ba ko ilulo baba. Kero ngetai ko lulo mo. Nataka kumwambia ataweza kupita juu yako. Kole lo ba ko ilulo baba iko ngeti. Kole ngeti ni. Ngeti. Amado. Ka bara ngeti ko lulo. Ale ngo ke ngeti yule mo ke na. Ale ngo ke ngeti yule. Bwana asifiwe sana. Tisho ya usiku watu wanatisha. Mai saa 3 ya usiku tu ameingia kwa ulevi, achukua shoka na kata. Akati kuni ni kiti bado iko green. Watu wako na shida sana. Lakini tukae katika kuna ulinzi hapa. Kuna king sema when you dwell in the secret place of the Most High, hata bila kiatu chake akifanya namna yake. Akiingia tu kiingia afunike namna hii. Wewe uko sawa. Amen. Hebu karibu tumalize. Wewe umechoka? Hapana. Soma tu sita. Nor of the pestilence that shall stalk, of the destruction and death that shall. Kama utoto wenu, lala vizuri ukiamuka, jaribu kukaa kwa kiti. Mbona mnaelewa maneno haraka? Wewe Amepita juu yako tayari. Okay, nimemaliza hiyo. Bwana asifiwe sana. So kuna mishale inatembea usiku. Kuna mishale inatembea usiku. Nalala vizuri, ukiamka asubuhi, ujaribu kukaa kwa kiti, oh, ni kama umekalia msumari. Kondirie, sema kondirie. Sema point. Poil. Naitwa poils. Yeah? Kondiriet kwa Kiswahili naitwa nini? Poil. Kwa Kiswahili Kiingereza ni poil. Kwa Kikale ni kondiriet. Bwana asifiwe sana. Bora sisi kama shetani anatupa usiku na inakonga watu. Mostly unapata watu wengi ni huko Bomet, kwetu Bomet, baba alikuwa amenunua pika. Kwa napeleka watu na kwa nimeanza kuanza kutatambia. Kama mtu ya kwanza kwa itakuwa. Nasikia tu kuna shida tena narudi. Akifikisha gari nyumbani hata kuna wawili wanangojea. Wewe ndio wewe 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 tu. Hapana, beba watu kabla hajalipa. Mafuta ikija sikurudi. Ile ndio kwa chini. Lazima walipe. Sababu mafuta ikiisha kama mabiriri. Oh, umekaa mlionge ke. Utafanya nini? Mafuta ikiisha kama anacheka. Na ile alilipa. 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 Lazima utoe haraka hiyo. Ndio uachiliwe haraka. Kuna mambo yale shetani hata kama tumeisha.
Saba inasema karibia wewe na kuyaona malipo ya
Kwa nani kwa Kiingereza anasema only a spectator shall you, utakuwa tu mwenye kuangalia yote. Bwana asifiwe sana. Watu 1000 wataanguka pande hii, watu 10,000 wataanguka pande hii. Yaani wewe wao. Yaani Bwana anasema only a spectator, kazi yako itakuwa kuangalia tu, that is yourself inaccessible. Yaani alikuwa amesema atatu. Amen. Anasema kazi yako tu itakuwa utaangalia tu. Lakini Bwana anatuwezesha kuangalia tu. So kama ulitoka hapa kuja hapa ukakuta wakati ya corona hakuna mtu alikufa kwa ministry. Kwa corona hakuna. You are inaccessible. Kiasi kukula ndio. Yaani watu wanakuwa kweli. Bwana alituwezesha tu neno Bwana. Anasema utasikia tu na Bwana atatupa. Maandiko yanasema because you have made the Lord your refuge. Because umefuata Bwana kuwa kimbilio lako. The Most High dwelling place.
Ndiye kimbilio langu.
Because you have made the Lord.
Fanya aliye juu
Hebu soma tu mabaya atakata wewe. Auni ile auni sio wale ingekule. Koroito. Mwa kusikia kina mama sema kole ama koroito ne hata ukiuliza koroito ni kitu zote ndio ko anachela le. Bwana asifiwe sana. Acha tuhubiri. Baya ayata. Sikia hiyo.
ukajipa mguu wako katika
Wewe kutembea kwa barabara pahali kuna teleza. Hebu sikia. Mwa kutembea kwa barabara teleza, kateresa ile unakaa kuanguka. Yaani uka fly fly tu kiki, lakini ukitaenda chini kwa ukajipala. Hapana, mimi naeleza vitu ambavyo inafanyika.
Yes.
Yaani kutu kali ya Yaani kile pale chabaite, hii balance hii chabaite hiyo kama hii balance mpaka unajipata tu umesimama. Yes. Hiyo ni kazi ya malaika ya Bwana. Kuna mwingine anaenda tu ana wewe anaona tu ile kwa kali anapota. Anaenda tu anafanya hivi. Nasikia hapa imeharibika. Na hata pahali ameteleza unashangaa. Anateleza kwa kitu kidogo, basi mtu pale anapata hapo kaa. Unaenda sasa kuinua hapo chini. Anateleza kabisa. Karibu shika chini, sijui inapanda sijui. Hata ukisimama kama umeona ameanguka kidogo, hiyo star. Sio bado hajafika chini. Yes. Ni mbaya. Nataka umalizie. Ah, wacha nirudi. Hebu 13. Najua wakati
Yes.
Joka inasikia uchungu. Wa! Nasikia hapa twa. Yaani wewe sababu ni ya haki. Wapi? Kichwa. Na naongea kwa kuona na mara kabisa kuja haraka. Sasa aliona ile mnyama iko mbele. Kila mtu ako maliza. Ni ya mwisho.
10 inasema kuwa amekaza kunipenda, amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu.
Kwa kuwa amekaza kunipenda. Amejibu. Kujua jina la Bwana na kujua. Yaani kusikia mtoto ni hapa. Kwa ino. Yaani mzee anauliza kwa hiyo mtoto ametembea kwao. Amenye tu. Na tutaenda kwenu nyumbani. Hataki alale kwake, anajua baba yake vile alikuwa. Kuna pahali umeenda ukasikia kama anakuwa. Ah, Bwana msifiwe. Wewe kwenda pahali ile cheptakao kita siwe kaka kwa rucho siwe ulikuwa nge. Ukisikia namna hiyo ujue wazazi wako wako watu wazuri na huyu. Alafu ukijua jina la Bwana, ukijua Mungu, sema Mungu.
Akowal. Aititei.
Bwana
Ibon.
Kesio siemene ya? Amache ale biik che kisasa.
Hiyo ni the latest.
Yo?
Hiyo ni ile ya kisasa.
Hiyo ya kisasa hiyo. Lakini kuna ile
Ni ya King James Version. Ile ya King James Version. King James Version. Isaiah inasema
kuna imeandikwa sawa.
Revised. Awol Kuron ak awolchi.
Akowolchi kole kuron akowolchi.
Aititenchi ni King James Version.
Yo?
Aiten
That's why nilikuwa nasema nategemea translation. Nani alitranslate?
Yeah.
So kwa maait kora amun kiyote kimi yote kora.
Yeah.
So tuke chemi yu kokas kele sikeiten
Sikewolwok.
Kwa kipsigis kole sikewolwo na kuna zingine nasema mtamwitia jina la Bwana atawajibu. Amen. Atawajibu. That is the right. So yon imi any orinyu yon kochuchun kole kole kole. Utaita na ataitika. Bwana kuitika. Masikini sana. Mungu amejibu. Naitisha kitu nitashukuru lipa korong. Maliza shule na hata ukiomba Mungu atasikia. Bwana asifiwe sana. Sahi Mungu akisema kila mtu aitishe nataka. Sahi. Mtaitisha vitu mpaka Mungu ashangae. Baraka konon ndege matindo nye kolonye ndege. Konon ndege ile Jehova. Ukipewa ndege itakuwa wapi hapo? Jehova mai konon korono kiunen ngoroik kikuren no. Mosi no mote ngoroik. Amache washing machine. Katetewe korok paiputab beek koit gaa. Itisha pipe ya maji kwanza. Maji ifike kwenu. Itisha duka ndio upate sabuni. Sabuni ya Omo ya kuweka kwa hiyo kitu. Hana kaita mashine ti. Sasa hakuna maji. Ositimet. Ungeitisha stima kwanza. So maombi yetu saa zingine Bwana anaona ni utoto na ujinga. Ajibu hiyo. Bwana asifiwe sana. Ajibu hiyo. Mungu ni ya huruma na ni ya akili. Anaelewa. Sema Baba nipatie. Mimi nikiwa kijana nilikuwa nasema nikiwa mtu nataka tu watoto wanne. Mwambie Mungu niletee watoto. Sema nikiwa mtu. Najua nilipokuwa mzima Bwana akanipatia na wanne. Na nikasomesha na ikaishi. Hata hii ya standard 8 sijui nasema sijui grade 2. Monge jo. Ile sijui grade 8. Grade kitu gani? Ya?
Grade
Grade 8 kama kitabu kingine cha standard 7 form 1, form 2, eta keba form 5 and form keba university. Chongo si wakati yetu tulikuwa napata A. Wasiku hata wa D wanaenda university. Wa D. Sawa.
Ilikuwa division 1.
Otuya nyeton ukikutana naye akitwanga Kiingereza. Did he went? Did he went? Kole did he go? Kole I thought he went yesterday. Kuna msichana mmoja alikuwa na interview huyu yani world champion ya 5000 meters. Ya kurudia ngala alikuwa interview taeleze vile ameweka. Kanya ko kwer pas tennis ko mikisema tole tu wakati television. Tena tatuaibishi hapa saa hii. Bwana asifiwe sana. Tuingie ndani ya Kristo Yesu. Tuingie katika mabawa yake. Kila kitu njema itakuwa. The Lord will protect us and keep us. Hiyo ni siri ya kila kitu. Amen. Hakikisha kila mmoja wenu fanya haki, fanya haki kabisa na kila kitu. Bwana amesema nataka niwaombee leo. Muingie katika hiyo pahali pa kila na mtu asitoke hapo tena. Amen. Kama ulikuwa umepanga maneno yako jioni, wachana naye. Sema cancel. Sema cancel. Sema cancel. Kila kitu mabaya ulikuwa unapanga, wachana naye. Nataka tuombe na Bwana atatubariki. I want to pray God has commanded. Haitaka mkaa sawa, ila amen. Ila amen itakuwa. Kuna watu wako na hiyo na Bwana ataweka shida la. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anataka kuokoka siku ya leo? Secret place of God tunaingia kupitia kwa dirisha, kwa mlango ambaye ni Kristo. Amen. Nani? Uko